Future is now.
Well, leo niko na QueenDarleen, napiga story hapa kidogo. Queen, mambo vipi kwanza?
Poa za wewe?
Shwari mzima?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Sio,
Mimi niko poa kabisa. Ramadhani inaendaje na hivi chungu cha ngapi hiki?
namshukuru Mwenyezi Mungu, leo chungu cha 13.
Okay. Safi, naelewa kidogo lifestyle waga inabadilika kwenye msimu huu wa Ramadhani. Kwako wewe ikoje?
Kubadilika kwangu si kubadilika sana sana, hapana, kwa sababu safari hii kidogo alhamdulillah niko kwenye ndoa. Kwa hiyo kilichobadilika vile kwenda kula sehemu za mialiko na nini nimepunguza. Kwa hiyo niko nampikia futari mume wangu pamoja na familia yangu, tunafutari kwa pamoja. Yes. Hivyo mwanzo nilikuwa niko na marafiki, jamani, tunaenda kufutari wapi leo sehemu fulani, tunaenda kufutari wapi leo sehemu fulani, lakini sasa hivi kilichobadilika ni hicho tu.
Okay, and by the way, hii nafahamu ni Ramadhani yako ya kwanza ukiwa ndani ya ndoa, si ndio bwana? Wow, hebu niambie experience ya maisha sasa ya ndoa, manake umeingia hauna muda mrefu sana, kidogo at least kuna baadhi ya vitu pengine ushaanza kuvi experience. Experience ikoje kwa mtu ambaye pengine hajaolewa sasa hivi? Mpe picha ya wewe ambaye tayari umeshaingia kwenye ndoa.
Kwanza kabisa naongelea kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi wa ndoa nina amani, nina furaha, sina makwaruzano na mwenzi wangu. Ni watu ambao tunaelewana, tunakubaliana, tunashauriana na kila kitu kinakwenda sawa. Lakini ugumu ambao ninao mimi, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza niko kwenye ndoa, kwa hiyo kuna wakati vile yani hata tendo la ndoa kufanya ninaona Mungu wangu, yani nahisi kama niko katika vile kwenye yani uchumba, unanielewa sijui.
Yeah.
Yani najisahau kama niko kwenye ndoa, nina hofu ile ya nahisi kama nazini wakati niko kwenye ndoa.
Okay.
Yani hicho ndio ni kitu ambacho kwa mwezi huu ndo naona kimenitokea hicho ambacho yani ndio nime experience kwenye ndoa, usema okay. Kwa hiyo mi sasa hivi nafunga, lakini usiku naruhusiwa vitu vingine kufungulia, tofauti na wenzangu wanafunga tu, wanafunga wanafunga mwezi mzima.
Kama hivi mabachela kama sisi nini ndo hivyo tunafunga mwezi mzima.
Poleni sana jamani, pole sana, poleni sana.
Okay, sawa. Queen, nafahamu mbali na maisha yako mengine kuna muziki vile vile. Umetoa wimbo wa Bachelor kipindi ambapo upo kwenye ndoa. Hebu niambie, unajua kuna zile nyimbo ambazo unaandika kutoka labda na situation ama story ambayo umekutana nayo ama umeshawahi kuipitia. Kwa nini Bachelor na wewe tunafahamu upo kwenye ndoa? Ulikuwa unataka kudeliver nini?
Alitaka kudeliver kwamba kwa wale ambao unajua kuna wengine wapo wanatamani kuoa lakini wanahofia. Wanahofia kivipi? Kwamba wanahofia marafiki, labda mimi marafiki zangu wote hawajaoa nianze mimi. Unaelewa? Kuna mwingine kwamba ana wanawake wengi, anahofia kwamba sasa nikioa mademu wengine itakuwaje? Unanielewa? Yaani kila mtu, lakini mwisho wa siku utahangaika, utakurupuka, utafanya kila jambo. Mwisho wa siku lazima upate mmoja wapo, na baadaye watakuja kuendelea na wengine. Kama sisi Waislamu unakuja kupata suna, wanaume wanapata suna za wengine na wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba wakubali, kataa. Kama wewe Mwenyezi Mungu amekuandikia ndoa utakuja kupata, utapata. Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia kuoa utakuja utaoa. Kwa hiyo wewe hangaika unavyohangaika, tililika unavyotililika, lakini ikifika time lazima tu. Naam.
Safi, nafahamu mbali na kwamba unafanya muziki, niambie unawezaje kumanage, kwa sababu ukiwa kwenye ndoa inabidi uhudumie ndoa yako, lakini muziki vile vile inabidi uhudumie muziki ama utumikie muziki. Lakini na hayo yote najua vile vile wewe na mumeo mmefahamiana before, kabla ya kuingia kwenye ndoa alikuwa anafahamu kama unafanya muziki na mlikuwa washikaji. Hebu niambie unawezaje kumanage hivi, kwa sababu kuna vitu vingine labda kutokana na kulinda ndoa nini kwenye muziki vinakuwa ni vigumu sana kuifanya.
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu mume wangu ana studio tayari, ni mwenyewe ni mtu ambaye yuko kwenye entertainment. Kwa hiyo muda mwingi nakapokuwa niko naye hata ofisini kwake pale na record nyimbo zangu. Ukiona hata hiyo Bachera nimeitoa, lakini nimetoa katika studio ya mume wangu.
Oh.
Kwa hiyo yes, ni mtu ambaye yupo kwenye industry ya muziki, lakini pia vile vile anafanya shughuli zake zingine. Kwa hiyo mimi hainipi ugumu huo, hainipi ukaksi huo, wala haniletei unyimi wa kufanya kazi zangu. Ni mtu ambaye yani sasa hivi ananisupport sana, fanya hiki, acha hiki, fanya hiki, yani ni kama meneja wangu tu. Ni mtu ambaye ananishauri sana na nini na nini.
Na nashukuru Mungu pia kwamba hata familia yenyewe imekubali, ni mtu ambaye akitoa ushauri unaolewa ni nini kinachofanyika na maisha yanaenda. Yes.
Okay, safi. Nafahamu mbali na haya yote Queen, sasa hivi umeletewa malikia mwenzako mwingine pale WCB ambaye ni ZUCHU. Na huyu ni kama mdogo wako kwa sababu amekukuta una muda mrefu kwenye muziki na nini. Hebu niambie unajisikiaje sasa hivi baada ya kuona kwamba kuna ongezeko la msanii mwingine wa kike WCB?
Wow, unajisikia faraja kwa yeye kutoka, kwa sababu sisi tuko naye before. Uwezo wake tunaujua, kazi zake anazozifanya tunazijua, kwa sababu tumeshirikiana naye almost zaidi ya miaka 5 ama 4, unanielewa. Kwa hiyo ilikuwa ni bado kutambulisha tu kwenye jamii ili wamtambue ni nani na wajue kwamba tuna vipaji vingi vya kike. Sema kuna watu ambao wanawaficha ama kuna wao wenyewe wana uoga ambao wako nao. Unajua hakuna kitu kizuri kama subira. ZUCHU angekuwa hana subira wala hata leo msingemsikia Dar es Salaam. Kwa hiyo asilimia nyingi ya wasichana wanaimba sana, asilimia nyingi ya wasichana wanafanya vizuri sana katika kazi zao za uandishi labda za kutungiwa labda, lakini wanaimba vizuri sana, ila subira hawana. Wengi wanawashinda subira.
Okay.
Na pia vile vile sehemu ambazo wanazoenda kuomba kufanya kazi, udanganyifu huko mwingi sana wa kimwili. Yes. Kwa hiyo nafikiri wanakuwa wanakosa sehemu sahihi. ZUCHU yuko kwenye sehemu sahihi, yuko kwenye mikono salama kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo kama ile inawastressisha watu wengi sana. Ukiona sio kwa mwanamke tu, hata wanaume wanapata stress sana. Ndio maana mpaka wengine wanaona wanaondoka kwenye makundi, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi. The way ZUCHU alipokuwa ametoka, yaani mdogo katoka tu kahiti kwa siku moja. Unajua ZUCHU amehiti kwa siku moja, unanielewa? Kwa sasa ile inakuwa ina stress watu wengi kwamba kwa nini sisi hatufanyiwi hivi? Kwa nini sisi haiwi hivi? Lakini kwa upande wangu mimi naona furaha sana, naona faraja sana, na nina imani watakuja wengine, wengine na wengine watafanya vizuri zaidi, kwa sababu kama katika timu haiwezekani kila siku muwe nyinyi, timu yenu inadumaa. Na ndio maana hata kwenye mpira kuna usajili pia. Yes. Kwa hiyo pale na kinapokuja kitu kizuri zaidi, na anasikika yeye, mnasikika na nyinyi pia mnakuwepo ndani ya crew. Yes.
Okay, kuna mengi amekuwa akiongelea social media, wengine wakitafsiri kwamba pengine ujio wa ZUCHU ndo Queen tena ni kama watu hawatampa masikio sana. Najua umekutana nazo hizi, labda wewe unazizungumziaje?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Katika maisha siku zote, unaona hata mimi nafanya zangu muziki. Mimi nimeanza kufanya muziki kabla Diamond.
Yeah.
Lakini kuwepo WCB kuwa nyuma ya Diamond inaonekana kwamba mimi nabebwa. Which wakati hao wana mimi nabebwa wameanza kunisikia, wao wako shule.
Kweli.
Wanashika mikono, wanavushwa barabara, wananisikia mimi naimba na wananiona kwenye TV na wanapenda kazi zangu. Lakini leo hii mtu anajisikia kuandika chochote kwa kuwa tayari ananiona Instagram, kwa hiyo anahisi kama ameishi na mimi miaka mingi toka mtoto, amecheza na mimi, kwa hiyo anajisikia kuongea kile anachojisikia kuongea. Unanielewa? Lakini kitu kilichokuwepo mwisho wa siku anakuja kuona uwezo wa mtu, ndio utaona bwana wewe ni noma. Yaani wenyewe wanajirudi, ni watu ambao wakupenda kitu kikitoka mwanzo lazima kuna watu wapo watakaokubali na kukataa pia. Na asilimia nyingi inakuaga kwenye mtu kukataa kitu kwa njia tofauti, ndio anakuaga na nguvu. Yaani kwamba mimi yule Darleen yule, mimi Darleen namjua vizuri yule, wewe Darleen yule kiboko yule, yule Darleen yule muuni kama nini, na hawezi kuongea kwenye nafasi ya mtu nzuri. Lazima ataongea kwenye nafasi mbaya ili mradi aaminike. Na sisi tulivyo Waswahili kwamba ukiongea kitu kibaya ndio mtu anakuamini, wewe unamjua fulani, huyo fulani ndo anamjua Darleen sasa. Aliniambia mimi hiki na hiki na hiki na hiki cha uongo, sio cha kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mbona mimi Darleen nimekutana naye sio mbona mtu wa hivyo? Mbona ana tabia hizo? Mbona yuko tofauti? Kwa hiyo katika maongezi na vitu lazima watokee watu wa kudisi kwamba huyu hawezi. Unaona kama alivyotoka wakaanza kumtofautisha na msanii mwingine ambaye ni mkubwa. Na huyo msanii tayari ameshafanya naye yeye kazi, walishaenda wote kusafiri huko nje kwenye mashindano na vitu kama hivi.
Nandy hapa najua ni Nandy ambaye anazungumzwa.
Yes. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ilipokuja kugundua, kumbe wanajuana na binti, kumbe walifanya audition huko, ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi kidogo. Sasa wamefanya nini?
Wametulia. Asilimia nyingi ya sisi unapoanza kufanya kitu Tanzania lazima waanze kwanza kukusumbua. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, na watakuja watazoea, na wasiokubali na watakuja watakubali, wataelewa. Lakini wao wanasumbua kwamba anabebwa tu yule, anabebwa, yani wote, hata uwe unajua vipi uwe haujui, lakini huko nyuma Diamond wewe unaonekana unabebwa, wana redio wana TV wale wanabebwa, which kwamba kila mtu pale anafanya shughuli zake kwa nguvu zake, anatumia nguvu zake mwenyewe, anatumia akili yake, mpaka wewe unaweza kupenda nyimbo kaa bafuni unaoga na unaiimba hiyo nyimbo. Yes.
Kitu ambacho pengine watu hawajui, hebu tuambie kuhusiana na maisha ambayo nyinyi mnaishi kama familia, kwa maana ya wewe Zuchu pamoja na members wengine wa WCB. Inawezekana watu pengine wana create picha huku nje, au hata kama mimi naweza nikawa najua maisha ambayo pengine mnaishi kwa kiasi kidogo, lakini at least ungesikika wewe mwenyewe ueleze maisha kwa upande wenu nyinyi binafsi, ile love ikoje?
Ay. Yani kwanza sisi tunaishi kama watoto wa baba mmoja wa mama mmoja, ndivyo tunavyoishi. Tunaishi yani sisi ni familia, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, yani tunaishi familia. Mimi nitajisikia nitalala kwa Mbosso, Mbosso atajisikia nitalala kwangu, atajisikia nitalala kwa Diamond, atajisikia nitalala kwa nani, hivyo. Yani ni familia ambao ni familia kabisa, tunajua kwamba sisi ni familia, kwamba umekaa usiku labda mpaka usiku saa 8 saa 9 huwezi kurudi kwako, una uhuru wa kulala kwa mtu yoyote ambaye unajua kabisa unalala kwa sehemu salama. Una shida yoyote unaweza kumwambia na mtu anakutatulia na kusaidia bila ya kurudisha tena pesa riba labda tu ni na nini. Yani sisi ndio tunavyoishi. Tuna amani na tuna upendo ukweli, na ndio maana mpaka leo hii unaona crew yetu inazidi kwenda mbele.
Sawa, Queen, tuzungumze mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea social media, of course na hata mwenyewe na kuhusu kama mwanafamilia. Tumeshuhudia hivi karibuni Diamond akinunua hoteli. Kwanza hongereni, na kwa sababu ni kakaako na nakupa hongera vile vile wewe mwenyewe.
Shukrani sana.
Yeah, binafsi hebu tuambie picha gani ambayo sasa hivi imekaa kwenye kichwa chako baada ya kuona kwamba pengine haya mambo yalikuwepo mkutaka kuyaonesha ama Diamond mwenyewe hakutaka kuyashare baada ya kuwa yameanza kujulikana, kwa sababu unafahamu before hajaweka masuala ya hoteli kwa kuna maneno mengi sana, wengi wakisema amepanga na nini. Sasa pengine baada ya kuonyesha hoteli watu wameanza tena kuimagine kama mtu anaweza kununua hoteli, what if tena masuala ya kupanga kwa inaonekana sio big deal. Hebu niambie sasa baada ya maneno na haya na hizi situation ambazo zinaendelea sasa hivi.
Kwanza kabisa unajua kila mtu ana malengo yake. Tunatakiwa tujue kwamba kila mtu ana malengo yake. Hata wewe huko umeajiriwa, lakini baadaye una malengo yako mwenyewe ambayo unajua. Mtu anaweza kusema yani yule ana uwezo mkubwa kweli kwa kumhoji mtu, ana uwezo mkubwa, yeye ndo anahangaika, anashoot, anafanya kila kitu, lakini ameajiriwa. Kumbe hajui kama wewe katika kichwa chako una akili yako nyingine na una vitu vyako vingine. Unaweza ukajiajiri mwenyewe na usije kufanya vizuri kama hivyo, kwa sababu tayari unatakiwa kutengeneza vitu vingine zaidi mbele yake. Lakini ukiwa wewe mwenyewe bado unaendelea kufanya kazi na still bado huku labda umewaweka watu wengine, unaendelea kufanya shughuli yako, maisha yakaenda, hawawezi kujua mpaka pale utakapokuja kufanya nini, kuonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kilichokuwepo, Watanzania wanapenda kuongopewa. Actually dunia nzima, dunia inapenda kuongopewa. Na ndio maana watu wanakuwa wanafanya vitu Instagram wana fake. Umeona leo kaenda hotelini, kesho kaenda hotelini. Lakini ukishakuja kuongea maisha yako ya halisi sasa, ukishajua kwamba wewe ni mtu wa design gani, wewe ukoje, ndio kidogo anatulia kuona okay, kumbe huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani fulani, tulikuwa tunamdharau, tulikuwa tunafanya nini. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa kufanya tu vitu vyako, vifanye vitu vyako vikikamilika, ukijisikia kwamba sasa hivi na uwezo wa kuonyesha kitu fulani, yaani unawashangaza, unawatia bumbuazi kwamba kafanya hivi atashinda kitu fulani, kafanya hivi atashinda kitu fulani. Kwa hiyo ndio, kwa hivyo usiweke maisha yako kwamba yani uumize kichwa, uwaze sijui jamani Watanzania sio watanielewaje, Watanzania sio watanifikiriaje. Sasa na wengine wako kwenye mahusiano, lakini mtu anaogopa kumposti mpenzi wake, anahisi kwamba atachambwa. Utachambwa na nani? Wewe ndio mwenye maamuzi yako, wewe ndio nafsi yako unavyotaka. Watakataa, atakataa, lakini mwisho wa siku baadaye atakuja ataanza, hey, nice couple, mashallah, sijui nini. Ni wale wale ambao walikuwa wanakudhibiti wewe na mtu wako wakati mnaanza. Kwa hiyo hivyo vitu ni vipo. Tunachotakiwa ni kila mtu huwezi kumzuia fikra yake inapomtuma. Kwa hiyo unatakiwa wewe fikra yako uitengeneze katika misingi yako wewe unaona kwamba inafaa, na dream zako wewe unazoziona kwamba zinafaa.
Yeah. Okay, sawa. Queen, jambo lingine ambalo nilikuwa natamani kujua kutoka kwako, nakumbuka wifi yenu, aliyekuwa wifi yenu Tanasha, baada ya kurejea nchini Kenya amefanya interviews, ameongea vitu vingi sana pengine ambavyo watu walikuwa hawavifahamu. Na kuna situation ambayo ilitokea kwa maana kwamba aliwa unfollow na akawa block baadhi ya members wa familia. Niambie kwanza kama dada ama wifi mtu, kwako wewe ulikuwa na situation gani kipindi hicho wakati ya mambo yanatokea?
Kiukweli mimi mwenyewe mpaka leo sielewi chochote kilichokuwa kinaendelea. Mpaka sasa. Yaani mpaka sasa hivi mimi sijui chochote kinachoendelea kwa sababu yale ni mahusiano, unajua wale wana watoto tayari. Kwa hiyo na mpaka tulipokuja kublokiwa vile, yani kutuunfollow vile, mbona unashindwa hata kuuliza kwani imekuwaje? Unaelewa? Nafikiri yeye mwenyewe ukipata nafasi ya kumuuliza, ukimuuliza ndo anaweza akajibu.
Lakini alilalamika kwamba wanafamilia ilionekana kama ndo mmekuwa mkimdrive sana Diamond kumuendesha na nini, so imeonekana kama hii vita ikaamua kumshinda, na ndo sababu ambazo pengine naamini zimepelekea penzi lake kuvunjika. Wewe kama memba wa familia na hizi lawama zinakuja kwenu, yeah.
Unajua, ngoja nikwambie, katika maisha kila mtu ana upeo wake wa kufikiria na kujitathmini kitu. Unanielewa? Huenda sisi tunaona tuko sahihi, lakini yeye akatuona sisi tuko tofauti. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kama huyo kumuona mtu fulani yuko tofauti. Lakini sisi tunajiona tuko sawa, hatuna tatizo lolote, hakuna jambo lolote. Kwa hiyo ni unajua siku zote mtu hata kama mtu ana tabia mbaya, utasikia wewe una tabia mbaya, tabia yangu mbaya ni nini? Umefanya hivi na mpaka mtu akwambie ndio unajua, kwa hiyo kumbe hii ni tabia mbaya. Lakini sisi hakuna tatizo lolote, hatujui chochote, hatufahamu chochote, tumeona tu tumekuja kushtukizia hivyo hivyo baba baba. Basi kwa hiyo ndio imebaki hivyo hivyo basi kwamba ni alikuwa mwanamke wa kaka yetu kaondoka, tunampenda na tuna imani naye, na imani kabisa kwamba naye anatupenda, ana mtoto wetu, ana damu yetu. Kwa hiyo kama tofauti zao Mungu akiwajalia watakuja watamaliza, ataendelea kuwepo nyumbani, tutamuona na mtoto wetu, maisha yataenda.
Na wewe binafsi mahusiano yako na yake, kwa sababu wewe ni ndugu wa damu kabisa, nazungumza na wifi hapa, yalikuwaje?
Alikuwa vizuri kama vile mnavyoona kwamba akiwepo nyumbani na mimi niko pale, tukifika pale kwenye kazi zetu, akiwa na record studio tutakuwepo pamoja pale, au sisi tutakuwa sebuleni, atakuwa na record. Kama sisi tuna record anakuwa yuko sebuleni, sisi tunakuwa tuko studio ndani tuna record, kwa sababu studio iko pale pale ndani kwa Diamond. Kwa hiyo ni kama sisi muda mwingi tunakuwa tuko pale kwa sababu ya kufanya kazi zetu, shughuli zetu pale. Kwa hiyo muda mwingi na yeye alikuwa anashinda pale, tunaonana pale, maisha yanaenda kawaida.
Na moja ya kitu ambacho amekiongea anasema kwamba pengine kuna maneno ambayo alikuwa anaongelewa na nyinyi ndugu, mkisema kwamba inakuwaje mwanaume anafanya mziki na mkeo anafanya mziki, si mtaanza kushindana na nini? Wewe labda hebu tuambie chochote unachokifahamu kuhusiana na haya.
Kwa kweli hilo mimi sijui. Yaani ukimpata yeye ndo anaweza kufafanua vizuri zaidi. Unajua kila mtu ana engo yake ya kuongea kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri yeye ndo ambaye aliona kitu, kwa hiyo ana uwezo wa kukichambua vizuri kuliko mimi ningesikia nikataka kukichambua, mwisho wa siku utakuja utajikuta na haribu. Kumbe yeye anamaanisha vingine, kumbe yeye kasema kwa nia nyingine. Kwa hiyo mimi hapo siwezi kuchangia kwa sababu yeye ndio mhusika na ana uwezo wa kuongea.
Binafsi unamisi nini kutoka kwake?
Ucheshi wake mcheshi sana. Na miss na Kaboi, boy wetu, yes, alikuwa anatufurahisha kwenye familia pale nyumbani, anacheza mchangamfu mtoto hivyo.
Yeah. Okay, sawa. Queen, nikumbushe kuna moja ya comment uliweka mwenye Instagram ukawa unamtania Wema Sepetu na nini kuhusiana na Diamond, unaambia kakaangu yuko single na vitu vingine. So watu wengi wakaanza kuspeculate wakidhani kwamba pengine kuna nukia penzi likarejea tena kule ambako lilikuwa mwanzo. Hebu tuambie kwa nini, like, kwa sababu pengine umekuwa ni mshikaji wa Wema Sepetu na maana uliandika vile ama ulikuwa unataka kulenga nini?
Amna, mimi pale nilikuwa nafanya kama promo ya nyimbo yangu Bachela na vitu kama hivyo, kama uliona naandika yangu Bachela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama akirudiana heri, asiporudiana heri. Kwa hiyo sababu kila mtu kwa upande wake maisha yanaenda, na kila mtu kwa upande wake ana shughuli zake, hivyo akirudiana si furaha, asiporudiana si hivyo hivyo maisha.
Okay. Na umeonekana unaiva sana na Wema Sepetu pengine kuliko hata mawifi zako wengine. Kwa nini?
Wema ni mcheshi, Wema ni mcheshi wa kila mtu. Maisha yote ni wacheshi, lakini kuna mtu ambaye unamuona kabisa kwamba yani unaweza ukaweka kitu akacomment, unaweza ukafanya kitu. Yani Wema ni mtu ambaye alipomalizana na Nasibu alimalizana na Nasibu. Sisi wengine hakutuwekea jealous, hakutuwekea maneno, hakutuwekea zogo, hakutuwekea chochote. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye alidili yeye na mtu wake tu hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anajirudi, hata kama kuna vitu vingine, ni mtu ambaye anajirudi na anajua nini anachokifanya, ni ana ubinadamu wake.
Sawa, kitu ambacho kingine kinaendelea sasa hivi, by the way, Diamond mwenyewe alikiongea kwenye interview kuhusiana na yeye kumaliza tofauti na mzazi mwenzake South Africa, Zari, na tunaona sasa hivi love ile imerudi kama mwanzo, kwa maana ya kwamba Diamond haoni tena noma kuposti watoto wake, vitu kama hivyo. Na kuna siku aliweka video inaonekana anazungumza the same as Mama Dangote, mama yenu, naye alifanya hivyo hivyo. Niambie, wewe unajisikiaje sasa baada ya kuona kwamba hizi familia zimekuwa pamoja tena, na ni kitu ambacho kwa mtu wote ambaye anapenda mema of course lazima atajisikia vizuri. Kwako binafsi kama dada, baada ya kuona tofauti zimeisha na wazazi wameelewana, hebu nipe ile feeling ambayo ulikuwa nayo.
Kwanza kabisa mimi nafurahi kwa sababu hata yeye mwenyewe Dee ilikuwa inamuumiza kutokuwaona watoto zake, kutokuwasiliana na watoto zake. Nasibu anampenda sana, hiyo dunia nzima anajua, kila mtu anajua.
Nani Tiffah?
Yani kila mtu anajua, unanielewa? Hata wewe mwenyewe pia usipoweza kukaa na familia yako kuona ambaye ni mtoto wako wa kwanza ambaye unampenda kwa dhati, alafu usipomuona, unaona tu picha tu, unaona tu Instagram, huwezi kuongea naye, huwezi kufanya nini, lazima ikuumize. Na kama utakuwa uko naye kwenye familia pia lazima utakuwa unajisikia vibaya. Unaona vile anavyokuwa anatamani kitu fulani ambacho ni pia kilikuwa kinawezekana kufanyika, lakini kwa kuwa mtu ameamua isiwe hivyo, basi haiwezekani kufanyika kwa hivyo. Lakini mzazi saa hizi ameamua na mtu ana uwezo wa kuonana na familia yake, kuwasiliana nayo, ni faraja na ni furaha pia.
Kuna kitu ambacho watu wamekuwa kikizungumza sana, and of course na mwenyewe nimekiona, ni kama Diamond kama wakipatana na Zari design hata nyie familia inaonekana mnafurahi sana. Kwa nini? Ni kama mnamkubali sana Zari ama tafsiri yake ni nini?
Tafsiri iliyokuwepo kwa upande wetu, hakuna mtu ambaye apendi amani. Sisi Nasibu ni ndugu yetu. Sisi Nasibu ni faraja yetu, sisi Nasibu ni furaha yetu, sisi Nasibu ni kila kitu.
Yeah.
Na mwingine hata Nasibu akiwa hayuko sawa, hata sisi pia tunaweza katika familia yetu tutatukuta hatuko sawa. Kwa hiyo tunapenda amani, kwamba la huyu ni la kwetu sote, la huyu ni la kwetu sote. Kwa hiyo iko ile.
Na kwa tafsiri hiyo ina maana kwamba Diamond alikuwa anakosa amani sana kipindi ambapo ametofautiana na Zari.
Kwa sababu ya watoto wake nafikiri, kwa sababu muda mwingi alikuwa akikaa, na mimi Sifa, tamani kuongea na Sifa hivyo. Yes.
Okay, watu wengi wamekuwa especially mashabiki wamekuwa wakitamani kwamba pengine Zari aje Bongo siku moja, pengine hata kapo hii irudi tena kwa pamoja na nini. Wewe kama dada mtu, wifi gani ambaye unatamani pengine arejee? Yaani kama ikitokea wish yako ikoje?
Kwanza kabisa, cha kwanza Mwenyezi Mungu amjalie aje kupata mwanamke ambaye atakayekuwa na furaha naye yeye mwenyewe kwanza, kama yeye, kwa sababu furaha yake yeye Nasibu ndio furaha yetu sisi, na siwezi kumchagua mwanamke ambaye ninayemtaka mimi ikiwa yeye chaguo lake lingine, unanielewa? Kwa hiyo hapo nakuwa tayari naisemea na nafsi ya mtu na Kiislamu haisui. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakayemridhia, mimi sina shida, maskini ya Mungu atakayemridhia, si familia tuna shida, yeye mwenyewe ni maamuzi yake na mpenzi wake na mtu wake ambaye atakayekuwa naye.
Msalimie Isiaka, haina noma.
Inshallah.
Poa poa. Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na QueenDarleen. Una mtazamo gani kuhusiana na haya yote ambayo amezungumza? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.